Asante sana viongozi wa kanisa hili na Wakristo andũ a Kirinyaga, mũrĩega? Ngai no mwega hĩndĩ ciothe. Mulembe. Oh, unajua hiyo pia. Asanteni sana. Kwanza nishukuru sana Canon kwa neno la leo. Kabla hatujasikia maneno ya kina Kioni na baba yao na wakili mkali sana, hao wameleta mambo makali ya siasa, lakini neno la leo limeniguza sana. Kwaya yetu na kwaya Majenzi mmetujaza sana. We are very very happy to be here. Mmetuguza na kile Canon amesema hapa, vile nilikuwa namsikiza, amenikumbusha hapa Kirinyaga, hapa ndipo one of the greatest leaders wa the Anglican Church walitoka. Alikuwa anaitwa David, Archbishop David. Nikisikiza Canon akiongea, nimemkumbuka huyo shujaa na mashujaa wengine wa kanisa ya Anglican kama Alexander Muge, wao walikuwa mashujaa kabisa. Archbishop Manasseh Kuria na wengine. Kule kwetu tulikuwa pia na mashujaa wa Anglican Church, na wao walikuwa wanasema ukweli. Kile tumeambiwa leo is really what was done back in Alexander Muge when things were going wrong in our country. The church stood out to say no to corruption, to say no to theft na uongo wa siasa. Na nikija hapa kusikia kanisa la Anglikana bado mnasimama imara, tunaguzwa kabisa kusema we cannot lose hope. Sisi kama upinzani, we are doing our part. Kuna wale wamejaribu kugawanya upinzani, ya kwamba wagawe upinzani, wapasue katikati, wengine waingie serikali, wengine wapotelee mbali. Sisi tumesema ule mpango na njama ya hii serikali tumeiona, na ndio sababu sisi tuliamua hatutakubali tununuliwe ama tumezwe na upinzani upotee Kenya. Sababu kuwa na demokrasia ni lazima tuwe na upinzani. Sisi ndio watchdog wenu. Mkiwa mmelala, ukiwa kwa boma, una umbwa kali pale nje. Ukisikia umbwa yako inapiga kelele, ujue kuna mwizi pale. Mkisikia sisi watu wa upinzani tunapiga kelele, sio sababu tunamchukia Bwana Ruto, ni kwa sababu tunachukia wizi, tunachukia ufisadi ambao unaendelea katika hii serikali. Hayo ndio mambo yale mmesikia hapa wenzangu wakiongelea. Tumekuwa na marais wanne sasa, huyu ni watano. Jomo Kenyatta alituachia Jomo Kenyatta International Airport, haikuuzwa. Moi hakuuza. Kibaki wakiwa na Mheshimiwa Kalonzo na hayati ndugu yangu Wamalwa kijana hawakuuza Jomo Kenyatta. Rafiki yangu Uhuru Kenyatta hakuuza Jomo Kenyatta International Airport. Kwa nini inafika wakati wa huu jamaa anajiita hustler ndiye anauzia Wahindi airport yetu? So I'm happy that as we are questioning as the opposition, as civil society, as private sector, the church is also speaking out against this evil. We are partners in this. Na mimi leo nikija Kirinyaga, mimi si mgeni hapa. Mimi nimekuwa hapa wakati nimekuwa waziri wa maji, na watu wa Kirinyaga, Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anawapenda sana mno mno mno. Mimi nikiwa waziri wake alinipa about 5 projects za maji. Tulikuwa na mradi wa Karimenu, tukajenga damu kule Kiambu na damu ya Theta Kiambu. Kukawa na damu hapa ya Thiba Dam, kukawa na damu Ukambani Thwake Dam, na tukawa na Lower Nzoia kule kwetu. Kwa miradi hiyo tano, ile Uhuru alikuwa ananipigia kila mara, Wamalwa, Thiba Dam, Thiba Dam imefika wapi? Na tulisukuma hadi 2018 wakati anaanza muhula wa pili, the first project in November, Uhuru akianza the second term, tulianzia hapa Kirinyaga kufungua Thiba Dam. Hiyo inatusaidia sio tu kama kaunti hii, lakini Kenya nzima kuzalisha mchele wa kutosha. Hapa tukidouble, we were intending to create over 10,000 new acreage ya rice. Nasikia ya kwamba ile kazi kidogo ilibaki ya kusambaza maji yafikie wakulima. Nasikia kuna sehemu maji hayajafika. Ile ilikuwa tu ni kufanya ile tunneling, nafikiri canals, lakini maji tumekuwa Thiba Dam juzi na Mheshimiwa Kalonzo tumeenda tukaona lile jiwe la msingi Uhuru aliweka when we were launching, tukakuja tukaona mwenzetu pia kuna jina yake hapo kando. Ujue kuna watu miaka miwili imekwisha, hakuna mradi mwingine umefanya hapa Kirinyaga, bado wanafungua miradi ya Uhuru Kenyatta. We launched, they are relaunching. Hii mambo imetushangaza kidogo, lakini leo tukiwa hapa tunataka tuhakikishie ya kwamba tutasimama nanyi. Kando na huo mradi, nikiwa waziri wa ugatuzi, Uhuru alinituma hapa tena akasema nataka devolution conference iende Kirinyaga. Akamwambia Bwana Matiang'i na Kibicho, ile Madaraka Day ikuja wapi? Kirinyaga. Tulikuwa mawaziri wawili, tulikuja tukaishi hapa. Ujue mimi ni Mluhya, napenda kuku sana. Nikauliza hapa kuku nitakula wapi? Nikaonyesha kuna jamaa alikuwa anaitwa Kibira. Unajua pale Kutus? Kibira kuku. Nilikula kuku za huyo jamaa sana. Nasikia aliaga. Mungu ailaze pahali pema patakatifu roho yake. Lakini tulikaa hapa hadi tukahakikisha Devolution Conference ilifaulu kuja hapa. Leo nikirudi Kirinyaga, where we had our devolution conference, it's a sad day that this regime is killing devolution. Nimekuwa Trans Nzoia, nimekuwa Bungoma, magavana wa Western wote wanalia, hawapati pesa kutoka kwa serikali kuu, hawajalipa mishahara wafanyikazi zaidi ya miezi 4. Sio tu Ukambani, vile spika amesema, Kenya nzima devolution is dying under the watch of William Samoei Ruto. Na hili ni jambo ambalo lazima tuseme, Bwana Ruto hakusupport devolution. Yeye alilead the no campaign opposing the new constitution that delivered devolution to this country. That we will not forget. Wakati tunaanza kuona mambo ya ugatuzi yanafifia, we know that we have someone, a leader in office who does not care about devolution. So leo we want to assure you this county, na mwenyekiti wa COG anatoka hapa, twataka aongee. Bwana Bi Waiguru, hata ukiwa rafiki wa Ruto, you are the chair wa COG. Speak for devolution. When devolution is dying, lazima wewe, you must be in the front line. So sitaki niseme mengi, nataka niwashukuru na niseme ya kwamba tuko pamoja. Yale Canon amesema, the issues of integrity, that is the most important test of leadership. Wale ambao mtachagua kama viongozi, Canon amesema we elected leaders believing they were leaders who lead us to prosperity. Kumbe they were not leaders, they were dealers who were there to make deals for themselves. We elected people we thought were patriots, kumbe they were profiteers who are making profits from selling the crown jewels of our nation. And we are not just talking about JKIA. Kule Western, zile viwanda za sukari zote zilikuwa zinauzwa. Tukaenda mahakamani tukasimamisha. Ile Kenya Seed, kampuni ya mbegu ilikuwa inauzwa. Hata KICC, ile sanamu ya Jomo Kenyatta pia ilikuwa inaenda. Kama wanauza viwanda ya sukari, wanaweza wacha mambo ya mchele hapa. Hata nyinyi mkae macho, kama unaweza uza viwanda ya sukari, hata mchele pia inaweza fanya nini? Inaweza enda, inaweza uzwa. And we know they have plans, but we are saying as the people's watchdogs, sisi tukiwa upinzani, tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hatutanyamaza, hatutalala, tutapambana na hawa wafisadi. Mtatuunga mkono jamani? Na sisi si wageni hapa. Huyu Kalonzo vile mmesikia, yeye alianza na Kibaki.
Na nyinyi mnakumbuka the best government ile ilibadilisha maendeleo, I mean maisha yenu hapa, ilikuwa wakati wa Kibaki. Kibaki alianza na ndugu yangu Wamalwa, tulitembea hapa. Wamalwa alikuwa na rafiki yake hapa sana, anaitwa Matere Keriri, anatoka nafikiri Kutus, eh? Tulikuwa na urafiki hapa na tukafanya mambo, Wamalwa akianza na Kibaki, Kalonzo akimaliza na Kibaki muhula wa pili. We changed this country. So leo nataka niambie watu wa mlima, vile kuna njama ya kugawanya upinzani, kuna njama ya kugawanya mlima. Mkae macho, msikubali. Na kule mbele tunaenda kuwinda, Wakikuyu wanasema gare hitagwo ni mundu na muthoni. Mchunge ni nani mnaenda kuwinda naye. Mwisho, kama ule mkondo ulikuwa sawa, mambo mlima huu kawa sawa, tukiwa na Kalonzo, tukiwa na Wamalwa na Kibaki. Leo tuko hapa kuwaomba mjue mna marafiki. Nimeambia rafiki yangu Riggy G amekuwa kwetu, mwambie wewe ukiona kichwa cha mwenzako kinanyolewa, chako tia nini? Maji. Najua hapo hapa Kirinyaga leo. Wakati huo alisema hii ni chuma, yeye hatingiziki. Lakini juzi tumesikia Nyahururu wameanza kumunyoa. Ile njama tumeona ya kuvunja upinzani ndio iko njama ya kuvunja mlima, na kama Riggy G hajajionea mambo yanakuja. Mkimwona mwambie tulikuwa hapa na kichwa chake atie nini? Atie nini? Nataka nilete kiongozi wetu sasa aweze kuwaongelesha ili tuweze kumaliza mambo haya na twende katika mikutano mingine. Karibu Yesu.